Okay, naam ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu ambacho tutakuwa nacho siku ya leo. Nimepata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na brother mkubwa, big brother. Ataenda kujitambulisha kwa kifupi, lakini pia tutazungumzia mambo tofauti ikiwemo masuala ya kielimu. Tunafahamu kwamba ni msomi ambaye tunaye hapa Sweden, mmojawapo. Lakini pia bila kusahau masuala ya mahusiano, ni kijana and then kuna maisha ya Sweden. So tutasikia kijana wetu akituambia. Kwanza tuanze na salamu. Vipi kaka?
Ah, salama sana. Sijui wewe ukoje?
Ah, mi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Kwanza ningeomba ujitambulishe ili wasiokufahamu wakufahamu.
Ah, niko nyumbani. Mimi naitwa kwa majina ya Richness Owanja Idi,
Mhm.
ndo jina langu kabisa. Alafu kwa vijana hawa huwa najitambulisha kama RIK the Poet kwa sababu poet naandika mapoem, naandika, ni mwandishi pia, tuseme kama hivyo.
Okay.
Alafu ukiangaliaga hata mastatus zangu au unaangalia ma social media zangu unakuta ya kwamba kuna Rikedom. Rikedom ndo hiyo hiyo, nafikiria mwenyewe Mswidi ndo richness hiyo.
Mm. Yeah, naielewa kabisa hiyo.
Mm.
Yeah, kwanza tukianza na mahusiano, kaka umeonekana mpweke sana siku hizi, sijui kama shemeji yupo au vipi, maana umeonekana kama single single hivi, kama mahusiano hatuelewi.
Ndo mie huyo.
Unaweza kutuambia vipi kuhusiana na hilo?
Haiko ishu ya kusema ya kwamba siku hizi au siku za baadaye mahusiano yapogo na siku yenyewe yatasema ya kwamba yanakuja yatakuwepo.
Mhm. Okay.
Najua mi sana sana ndiyo najua unaweza taka kunichimba, lakini nitakuruhusu but kwa kuanzia ni kwamba mi ni single, naishi mwenyewe, sijaoa na wadada wajitokeze.
Niko single. Mhm. Wajitokeze. Kwa hiyo jimbo liko wazi kabisa, yeyote ambaye yuko tayari anaweza akaja, au sisi ndo kuta.
Maybe
Mm.
kuna hii kasumba ambayo tunaiongeleaga ya kwamba 50-50 and 50-50 and then wewe kama mwanamke unasema una 50-50 na mwenzie
Mhm. Mhm.
and then if 50-50 iko pale, basi nawe pia nitongoze
Mhm.
hivyo.
Okay. Vitu gani unavizingatia sana kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mwanamke?
Mimi huwa napenda sana mwanamke mwenye heshima,
Heshima.
hiyo ni ya kwanza.
Mhm.
Alafu tukiwa kwa hiyo mahusiano au kwa hiyo relationship, I really need someone who is trusting, mwenye anaamini,
Okay. Mhm.
asiwe mtu yule wa kusema ya kwamba amesikia hiki basi. Najua ya kwamba si kama vijana tumeshafanya vingi, maybe hamjafanya, wengine mmejikuta wamefanya, lakini kwa kasumba hiyo unakuwa najikuta ya kwamba vijana walishafanya vingi, lakini unakuja unakuta ya kwamba lazima hivyo vingi vikuje ya kwamba niko na wewe na wewe uniamini, na hapo kwenyewe unaniamini, ndo imani, trusting is a second thing.
Mhm. Okay.
Cha tatu kuwa mzuri.
Kuwa mzuri.
Namaliza ukwetu wabye, kwani na mimi nikawe nani nikabakiage na mwanamke mwenyewe ai,
Yeah.
Okay, vizuri sana. Unajua hiyo ni kitu ambacho kila mwanamume aidha hata mwanamke amejiwekea kwamba na mimi nataka mwanamke ambaye yuko namna hii, ambaye yuko hivi. So nimeelewa bwana mkubwa. Kwa upande wa Sweden tumeona sisi vijana mara nyingi hatueleweki kwa upande wa mahusiano. Unaona sisi vijana mara nyingi tunaonekana tukiwa masingo. Hii inakuwa inatokana na nini? Aidha watu wanaweka wapenzi wao private au ndo hivyo tuko single, ndo hivyo kwamba maisha yanasema tu hivyo.
Kwa Sweden nafikiria kwamba ni hiyo ya kuwekana private. Kwa mapenzi mi naifikiria ya kwamba ndiyo mkishakuwa mmeridhiana tu mzuri mzuri, unasema ya kwamba huu ni wangu, huu ni wangu. Hapo inapaswa itokee ya kwamba nyie mkiwa mnakaa mnaona ya kwamba hata kupostiana labda ndo huko kwenye ulitaka kuendea inaweza kutokea, ila kuko watu wako masingles hapa Sweden kwa generally, lakini ukija ukiwachimba ndani utakuta wako wa singles.
Kwa hiyo wameamua kuweka private.
Sasa inakuwa ni hivyo na inakuwa ni hivyo, sielewi ni shida ya wanaume au ni shida ya wanawake, ila inakuwaga namna hiyo mara nyingi kwa experiences zenyewe nimepata mimi.
Okay. Asante sana. Tukiongelea masuala ya kiuchumi upande wa Sweden, akaunti ya Brother Richness ina uzito gani sasa hivi?
Actually waga tunaongea kitu kimoja kwa wasomi. It's don't show me your account statement but show me your investment. Na ukija ukikuta ya kwamba Brother Richi kama unavyomuita au Richi mwenyewe ni mtu ambaye anatengeneza sana pahali ya kusema ya kwamba aonyeshe sana. That's the thing. So ni namna hiyo ndugu yangu.
Okay. Kwa hiyo kwako investment ndo ina nafasi kubwa sana kuliko hela kukaa kwenye akaunti ya benki.
Ndiyo, because bank statement nikija nikikwambia nina milioni ngapi nina nani, hiyo inanisaidia nini mie? But then nikija nikikwambia niko na sifuri, niko na sifuri ngapi, inanisaidia nini mie?
Okay.
But then what am I doing kuhakikisha ya kwamba maisha yangu ya baadaye, kwa sababu inafikaga wakati sisi wote tunaijua na hatuwezi kuogopa ya kwamba inakuwepo. Uzee tutaufika, Mungu akituamua ya kwamba atuchukue sahihi atatuchukua, lakini unakuja unaona ya kwamba mpaka na kuacha kuna malengo ambayo unabidi uyatengeneze, na hayo malengo ndiyo kuwa nayafanya fanya vile, bali ya kusema ya kwamba nikuje nikwambie ina uzito gani.
Okay. I see, mi naona kwamba unajibu kisomi sana. Mi nashukuru sana kukutana na wewe. Vizuri sana I say. Napendezwa sana na majibu yako. Kwa upande wa Sweden aidha pengine inaweza ikawa hata kwa hizi nchi za wazungu, kwetu sisi ambao tumetoka kambini, aidha wengine japokuwa nafikiri hawajatoka makambini, lakini kuna hii situation ya kushindwa kusave kwa sisi ambao tunafahamiana so mimi na wengine vijana nawafahamu, hata wakubwa pia na wa umri chini yangu, tunashindwa sana kusave.
Kwenye kuhusu swala ya kusave, I think that's a great thing. Kwa Sweden sijui imekuja hiyo kasumba, maybe hauwezi jua mtu ana save peke yake hataki kunani, Au kuna mtu hata save kabisa, na hiyo inakuja inaonyesha ya kwamba au watu wanaikaa hivyo kutokusave. Kwa nini? Like ndo uko kijana, una majukumu yoyote yale ya msingi au makubwa, kwa nini usisave? Saving is a great thing for real. We really need to be saving. Sisi kama vijana tunatakiwa tuwe tuna save, tuna na kitafuta Kiswahili kina nikataa hapa cha kusave, ila tuendee hiyo hiyo ya kusave. Kusave ni ya maana sana.
Okay. Kuna kanuni yoyote ambayo unaitumia ambayo inakusaidia kubaki na chochote baada ya kazi, baada ya mshahara, sorry. 'Cause sasa hivi tulio wengi tunapata hela na tunazitumia, at the end of the day tunakuta kwamba mifuko yetu imebaki wazi baada ya matumizi yetu. Kuna namna yoyote ambayo labda wewe unaitumia aidha unaona inaweza ikasaidia watu wengine kwenye upande wa kusave?
Ndiyo, mimi kwenye mlengo wa kusave ni miezi 5 saa hizi kama sio 4, mi sina kazi. Ninasoma tu ma courses online, alafu kuje ukute ya kwamba ninaishi. How am I living? Because I did saving. Niliwahi kusave hicho kitu, na hicho kyote kinanionyesha kwamba hata maisha ya baadaye nitayaishi ikiwa hivyo, unaona. Na hivyo vyote vina mtindo fulani. Kusave sio mpaka usave nyingi, jiwekezee yako nani kwa makrona haya, jiwekezee yako niko naanza piga budget juu isitokee vibaya. Unajiwekezea hata 1,000 ya makorona
Kwa kila mwezi.
Ambayo ninaisema hivyo kwa sababu kama vijana kweli, ukisema ya kwamba una save 1,000 wakati ambao ukiwa sawa au wakati yenyewe unatengeneza, alafu wakati yengine ikija ikitokea, hata hiyo 1000 inatosha tu, because hawezi jua ya mbeleni, eh? Na ya mbeleni yanakuaga gisi yanatokeaga, na ndio hapo unakuta ya kwamba lazima usave hata kidogo, hata ma 2020 haya unayasave tu, maybe yatakusaidia baadaye.
Okay. Nikiulizia kwa upande wako Richness, una muda gani hapa Sweden?
Mimi nina miaka 6.
Miaka 6, okay.
Na miaka 6.
Okay, kwa ujuzi ulionao sasa hivi hapa Sweden, kwa upande wa kazi, maisha na vitu vingine, unaweza ukatutajia angalau kazi tatu ambazo zina mshahara mzuri ambazo mtu anaweza akazifikia japo ni nani ni sijui invandrare japo mtu ni kutoka nchi za nje unaweza akaifikia.
Unajua, kwanza tukue tunatoa ile invandrare kwa sababu Sweden ina mianya mingi ya kukupatia ya kwamba yani opportunities ya kukupatia kuwa sehemu hii ni we mwenyewe unaitaka. Ukija ukianza jichukulia we invandrare au utakuja kufanya vitu vikubwa. Tuna wamama zetu wamoja wamefanikiwa mpaka wamefika nani nyanja za upolitisie na zimefanyika kwa ukubwa na sote tunajua hivyo hivyo. Imekuwa iko hivyo. Sasa kwa experience yangu, ukiwa mtu ambaye hauna uoga na una uthubutu wa kusema ya kwamba naweza kufanya hiki kitu na kikawa, unajua nini malengo yako, unajua nini kenye unafanya, ndugu yangu, sidhani ya kwamba hata hiyo invandrare inakuwa, kwa sababu Itafika tu miaka kadhaa na we ile kwa nani ukiwa ni miaka 3 kushuka, unakuwa ni kwamba hata na wewe unaweza kupata nani uraia wa hapa, na ukikuwa hivyo na uraia utaendelea kusema ya kwamba niko na uraia lakini ningali invandrare. Why? Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. And Sweden inapeana opportunities, inapeana opportunities nikilinganisha na nchi kadhaa zenye nazijua kama Australia, alafu unajikuta ya kwamba hata hauko msomi, hata hauko chochote kile, ila Sweden inasaidia kwa yale mambo ambayo yako na opportunities na wanaoyaonyesha ya kwamba hizo opportunities ni lazima tuzichukue.
Okay. Vizuri sana. Nafikiri kwa upande wa unayoyaongelea ni swala la mtu mwenyewe kuchukua riski kwamba no, ngoja niingie huko japokuwa natokea wapi, hiyo hai make sense. So ni kuingia kwenye direction ya system unayoikuta and then unachukua riski ya chochote utakachokutana nacho kinachoendana na wewe, au sio?
Ndio, hapo kwa namna moja fulani naona ipo hivyo. Ndio.
Kaka, nafahamu kwamba umesoma mpaka kama ulivyosema bachelor degree, na sisi ambao labda hatujafikia kwenye level hizo, vitu gani natakiwa kuvizingatia kabla ya kuenda huko? Maana sisi ambao tujaenda university tunafikiria mambo mengi like mambo ni magumu kusoma huko, inabidi sana vitu, yani mambo mengi ambayo tunafikiria sisi ambao hatujaenda tofauti na labda ambavyo viko huko. Hivi vitu gani ambavyo natakiwa nihakikishe kwamba na najiweka vizuri kwa hayo ili niende kuingia kwenye level zile za university bila kupata shida yoyote?
Ukiangalia mtindo wa masomo wa Sweden inakuelekeza kabisa. Mimi nimebahatika nisidanganye, and nimetoka nikiwa na nimesoma kabisa, nimeleta vyeti vyangu vyote vya uhakika na ndio nikaipata haraka haraka. Ukiangalia inabidi ya kwamba mwa hii miaka 6 labda ndo ningekuwa nimeanza pia nani hiyo nani, na hiyo ni kasumba ya kusema ndugu zetu ambao tunawakuta hapa tunaogopeshana sana. Hiyo kuogopeshana sio nzuri na iko sawa. Nimefanikiwa, nilikuwa na urafiki na lecture ndo anaita professor wa nani wa university fulani wakati nikiwa Stockholm kwetu, si unajua ndo kwetu au unaona nikiwa Jönköping ndo kwetu. Huyo profesa akaniingiza like, mbona uko na hivi vitu vyote, hivi vitu vyote inabidi kuvipeleka ku UHRM na vikatengenezeka tu vinakuwa sawa, na and then university inaenda nani. Na hiyo mind you, wakati ambao mi natoka nani kambini, nilikuwa nimeapply, kuna program moja inaitwa ya USK, alafu nikiwa na wiki moja tu hapa ikatolewa jina yangu kwenda USK na nikabadilishwa na rafiki yangu tena amekujaga niona Örebro. Saa hizi yeye ndo aliendaka hiyo nafasi. Sasa kama kuna kuishi ile ambayo tunaishi huko, alafu huku bichukuliwe tu hivyo, tuko sie wote tuna nani hivyo, na sio kupandishiana au nini, lakini unaona ya kwamba kama wewe ulikuwa msomi kweli, unaweza kusoma hapa Sweden kwa lugha yoyote, hata Kifaransa, hata Kifaransa.
Hata Kifaransa unaweza ukakisoma hapa.
Hata Kifaransa ukiwa si ndio hiyo inachukulikuaga ya kwamba mi nimeishi Malawi. Malawi ni nchi ya Kiingereza na Kiingereza na nafikiria nakiongea sana mzuri kushinda hata nani Kiswahili. Sasa yani ushauri wangu ni wa kusema ya kwamba kama kweli ulikuwa nasoma, soma, endesha vile vitu ku inaitwa UHR.
Nadhani nafikiri hivyo. No, inaitwa
Ndo kwa Kiswahili
jina linalofanana hilo, sidhani kama ni yeah, kama vinaendana endana hivi kama sikosea.
Yeah, ukiwa umepeleka vitu unaona ya kwamba na wao wanakupatia certificate, wanakuambia utasoma tu mazini. Alafu sasa nirudie, kuna wale ambao maybe walikosa hivyo vitambulisho wakaja kama walivyo. Tuko na Komvux, soma SFI, pambana nayo, uende Grundläggande. Ukimaliza Grundläggande, pambana na kuangalia sasa, actually hao watu wako mzuri, nisikudanganye. Ukishasema unasoma SFI, unaenda Grundläggande, alafu baadaye unakuja unasoma Komvux, unachukua tu zile kuru pekee zenye wewe unajua ya kwamba hiki ndo kenye nataka niende kifanya. Hicho kenye unaenda kifanya unakiona banahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, banahitaji mathematics A, banahitaji mathematics C, banahitaji free, hivyo na hivyo na hivyo. Wewe unabisomea tu vile na vinaenda. Kama ukiwa mwenyewe unataka kusoma zaidi, kwa sababu wazazi wetu, naamini hata na wewe mzazi wako waga anakuambia kwamba masomo ndo zaidi ya kila kitu.
Yeah.
Mimi wa kwangu sahii ananisumbua mpaka nipate nani masters, na wakati masters yenyewe haipatikani, but nitaipata inshallah.
Okay. Richness alipitia ugumu gani kufikia hapo alipo kielimu?
Ndiyo, ugumu ulikuwepo na kuna kusema ya kwamba mi naweza onekana mu miaka 6 nishakuwa na bachelor hapa Sweden, yenyewe nimeifanya sieneza miaka 2, lakini inaenda enea miaka 2 nyuma huko. So ukiangalia, yani mwezi wa sita nitakuwa nimeeneza nani miaka 2, so unaona kama inakaribia. Humu upo, ila ushauri tulionao tuwe na urafiki huu wenyewe tuko nao, lakini angalia watu gani wanaweza kupea mianya. Tusiwe na ile ya kwamba wazungu wanatukula. Na ukiangalia Kongo yenyewe ambayo yenyewe ni nchi yangu, unakuja kuona ya kwamba basi tunakuliwaga tu, sie ndo wakukuliwaga tu siku zote, sie ndo tunarubuniwa au vitu vingine vingine. Hao watu wanaweza tusaidia kama gisi historia yangu hapa nyuma umeisikia.
Yeah, nimesikia kuhusu mwalimu.
Tufanye ma connection zenyewe zinaweza tusaidia maisha, bali ya kukaa mu vikundi ambavyo leo hii saa tutakaa pale mwa hivyo vikundi tunafaidika nini au tunasaidika nini?
Vizuri sana kaka. Umesema kwamba umeshaishi hapa kwa miaka 6. Kitu gani unakipenda hapa Ulaya na kitu gani ukipendi?
Mi nisikudanganyi, nchi zangu favorite ni Canada na Australia.
Canada na Australia.
Yani hizo ukizitoa hivi, Canada na Australia. Lakini tukiangalia Kenye nimekipenda hapa ni lifestyle. Kenye nimekipenda hapa mzungu kama ni mzungu au ni yeyote yule mwenye ametangulia, usipomsogelea hawezi kusogelea.
Lifestyle.
Alafu na hiyo uga tunayo sasa. Ukiwa ni mtu wa kusema ya kwamba unaweza kusogelea, wasogelee. Hiyo nimeipenda kwa sababu wanaweka hivyo, unakuja unakuta ya kwamba kwa mara ya kwanza unaweza kuishi hapa saa 6 ya usiku unatoka sehemu yoyote ile, saa 7, saa 8, saa ngapi usiku unaweza kutembea na ukafika kwako mazima na uko wa hali tu sawa na hakuna kitu kenye kimekuzuru. Turudie sasa kwetu Afrika.
Okay.
We saa 3 unatoka wapi? Hayapigwa na nani? Nyie mmetokea Tanzania, mi nimetokea Malawi.
Yeah.
Au yapigwa, kuna wanawekwa wakopro, hakuna mtu yoyote kutembea saa yote like, yani tuna uhuru mwingi sana hapa Sweden.
Okay. Vizuri sana. Kwa swala la security hilo umelipenda na lifestyle ndo kitu kingine ambacho nimekipenda hapa Sweden. Vizuri sana. Yeah, kwa mtu ambaye yuko Afrika sasa hivi anasubiri safari, unahisi unaweza ukamwambia kitu gani ambacho kitamsaidia kabla yeye kuja huko Sweden?
Chenye naweza mwambia ni kwamba ajue ya kwamba ni mji wa kupambana, wasichukulie Amerika tu, huku nako tunapambana sana, na hata wao wenyewe uwaga wanaona vitu ambavyo tunawafanyia madogo yale, so waje huku wapambane, na sio kukuja huku waje kukuja jiingiza vitu vya mingi mingi kiongozi.
Vizuri sana. Baada ya experience ambayo unayo sasa hivi hapa Sweden na taarifa zingine unazozipata kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo Canada, Marekani, Australia, ingekuwa ni wewe ndo upo Africa like pale Malawi aza Mozambique, unaweza ukachagua nchi gani ambayo unahisi ingekuwa sahihi kwako?
Kwanza hukusema ya kwamba aiza Mozambiki au kusema hata aiza Tanzania.
Yeah, anasema Mozambique ndo ulikokuwa, aiza hata Congo, popote pale.
Kwa nini? No, mimi nitaichagua Malawi, yani kwa mia kwa mia always.
Unachagua Malawi ku stay in Malawi.
Ile nchi yani Malawi ni nchi nzuri actually, wanaitaga ni home heart of Africa. Kuna ukimya wake na ndio maana isikilikagi, ndio ina vitu vya kuendelea na politiki yao haiendelei kiivo, lakini still kama ningekuwa niko refugee ningechagua Malawi always.
Okay, but mimi na familia pale Malawi na nawasiliana nao, wanaeleza namna ya ugumu wa maisha ulivyo, and then why Malawi? Kwa nini Malawi?
Ugumu ni kweli, ugumu ni kweli kwa sababu vitu vyangu najivuniaka Malawi imenipatia education. Kwa sababu gani? Labda nimeelewa lugha yao sana, nikaelewa mitindo yao sana, na ndio maana siwezi nani. Ugumu wa maisha upo ndio, unajua ugumu wa maisha huko kambi zote zile, hakuna yeyote mwenye tunakujaga tukishaanza ringishiana hapa, nimekuja na mie so kwetu kwenye nimetoka huko kulikuwa kuzuri, ndio tunaringishiana, but then unakuja unakuta ya kwamba sio wote tumetoka mnani mayo hayo magumu
Okay.
maisha ya kambi.
Kwa kumalizia kabisa, ningeomba uambie neno lolote wafuatiliaji wa chaneli hii ya Mfasto the King.
Washabiki, mwangalieni huyu mtu mzuri.
Swala la uongozi nafikiri linaweza kuzungumzika siku nyingine.
Huyu jamaa ndo kiongozi, huyu ndo kiongozi wa Wabembe, alafu yeye anakuja hapa anajiweka weka, ananiuliza mimi maswali, ananibananisha, anakuwa mwalimu. But it's a good thing na nafikiria kwamba tuendelee kuisupport hii channel na hii channel tuifikishe mbali kwenye wengine hawakuweza kufika. Hiyo inabidi ya kwamba tu comment, tu like na vyote vitaendeka kama namna hiyo, na tuwatch pia, tuangalie, tujifunze mawili matatu kulingana na hivi vitu.
Okay. Actually, kiupande wangu mi nimeshukuru sana kwa muda wako na nitaomba tu mara kwa mara uweze kuwa karibu na sisi, maana tutakuhitaji mara kwa mara kwenye mambo tofauti. Kama ulivyosema hapo, kuna uongozi pia ambao upo, itabidi watu wafahamu mambo baadhi kutoka kwenye uongozi, na hapa tumeongea kama ushikaji, lakini siku nyingine tunaweza kuongelea kwenye uongozi, so be ready anytime, tunaweza tukakutikisa kuwasiliana, aweza kuongea kwenye masuala ya uongozi.
Na hiyo siku ikifika tutaongea vyote vyenyewe vinakuwa, lakini ndo niwaambie ya kwamba mi huwaga ni mtu ule, hata Biblia imeandika ya kwamba Mungu ukimsikilia aibu basi na yeye akunani. Mi ni Mbembe na ubembe wangu ndio ni wa kusuasua hivi, kwa sababu hata kibembe kenyewe sikijuaki kiivyo.
Kwa mbalimbali.
So bina kwa mbalimbali tunalokota lokota. Sasa unakuya unajikuta mi ni Mbembe wa baba na mama kabisa, alafu ni kiongozi wa Wabembe kama secretaire, na kijana wangu huyu ni mwenyewe amenisumbua sumbua mwa hii interview yenu yenyewe mtaona amenisumbua kwa sababu yeye ni kiongozi wa vijana, na ndio hivyo, na ndio maana amepata kunipata.
Okay.
So amesema hiyo uongozi tutaongea siku nyingine, tutaviongelea mzuri, hakuna shida.
Yeah. Mi nashukuru sana kiongozi au katibu. Yeah, ndo humo humo ndani. Nikutakie tu jioni njema na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Shukran. Asante sana.
Okay. Bye bye.